Na mtazamaji wa Ayo TV moja kwa moja kutokea maeneo ya Kigamboni hapa Darajani, ambapo usiku huu tukio la moto limezuka katika moja ya kituo cha mafuta cha Ovis. Hapa tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Kigamboni pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji Tanzania kwa ajili ya kutueleza juu ya mkasa huu, pengine chanzo cha awali ni nini juu ya moto huu. Mimi naitwa Mika Ndaba, nyuma ya kamera Cosmas TZA, ungana nasi kwa taarifa zaidi.
Kwa jina naitwa Mkaguzi Innocent Ingibetus. Kulikuwa na tukio la moto katika sheli ya Ovis. Katika tukio hili, tukio lilianza saa 4:15. Tukawahi kufika kwenye tukio, tukapambana na moto, hatimaye tumeweza kufanikiwa kuuzima kwa 100%. Katika tukio hili chanzo cha awali ni watu walikuwa wanafaulisha mafuta. Baada ya kufaulisha mafuta, moto ukatokea, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kupata yale lori lililokimbia. Kwa hiyo kimsingi maeneo haya ya sheli hayataki kupakia magari, na yanavyopakia maeneo haya yanasababisha madhara kwa jamii. Kwa nitoe rai kwa makampuni haya ya mafuta, magari ya aina yoyote katika sheli, katika tank farm hayatakiwi kupaki. Ni vyema tukachukua hatua za tahadhari ili kuepuka majanga makubwa kama haya yasiweze kutokea. Madhara kwa binadamu, kulikuwa na majeruhi wawili, wote jinsia ya kiume, wanaendelea kupatiwa matibabu.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Agnes Ngonyani kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Pia ni kamanda operation wa mkoa wa Temeke. Yeah.
Pengine utuelezee juu ya mkasa wa tukio hili la moto.
Sawa, tukio la moto majira ya saa 4:15 tulipata taarifa kuna gari la mafuta linaungua maeneo ya Kigamboni. Tumefika hapa, moto tulikuta ni mkubwa. Moto ulikuwa mkubwa. Tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuzima. Baya zaidi kama mnavyoona, eneo pia ni hatarishi, ni eneo la sheli, na pale ambako magari yamepaki ni sehemu ya eneo ambalo linahifadhi mafuta yanayotolewa hapo sheli. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kwenye utendaji wa kazi, lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuudhibiti na kuuzima kabisa. Wito wetu mkubwa, kwanza kuna sheria ambayo hairuhusu magari yoyote kupaki eneo la sheli. Tunaomba ili wamiliki wa sheli watuelewe. Tunaomba wasipaki magari maeneo ya sheli sababu ni eneo hatarishi. Pia kama wanafanya zoezi la kupakua mafuta au kufanya chochote, kuna taratibu za kiusalama ambazo zinatakiwa zifuate, ikiwemo kuwa na standby kwa masuala ya upande wa zimamoto.
Mara kadhaa jeshi la zimamoto limekuwa likitupiwa lawama ya kwamba linachelewa kufika katika maeneo ya tukio. Leo hii mmewahi, pengine mnatoa jumbe gani sasa?
Lawama hizo zipo, lakini bado tunaendelea kuelimisha wananchi. Tunachosema, tujitahidi kuifahamu namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114. Unapoona janga lolote, ukitoa taarifa kwa wakati, basi na huduma itakufikia kwa wakati.